Karibu ChazBeda TV kwa ajili ya kupata habari moto moto, na usisahau kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari punde zitokeapo. Usisahau kubonyeza hapo subscribe. Na taarifa inayokujia kupitia ChazBeda TV inahusu halmashauri ya Arusha DC ambayo imepaa katika ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi bilioni 4.8 mpaka shilingi bilioni 6.9 kwa mwaka, ikiwa ni hatua kubwa ya mafanikio katika ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato vinavyomilikiwa na halmashauri hiyo. Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025, waheshimiwa madiwani kwa ujumla wamempongeza mkurugenzi ndugu Selemani Msumi pamoja na wataalamu wake kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato na kuwataka kuongeza juhudi zaidi katika kubuni vyanzo vipya vya mapato ili halmashauri iweze kukusanya zaidi na kuchochea kasi ya maendeleo. Katika hatua nyingine, baraza hilo pia limetoa pongezi kwa halmashauri ya Arusha kwa kuanzisha zoezi la upimaji wa maeneo ikiwa ni mpango wa kukabiliana na migogoro ya ardhi, ambapo mkoa wa Arusha ni moja katika mikoa yenye changamoto hiyo katika jamii. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi ndugu Stedvati Kileo amehakikishia waheshimiwa madiwani kuwa ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri hiyo wataongeza juhudi katika kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato, ukusanyaji na usimamizi wa fedha zinazotokana na vyanzo mbalimbali. Sambamba na hatua hiyo, pia kikao hicho cha baraza kimeagiza ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha wataalam wanaisimamia ipasavyo miradi yote inayoanzishwa ili kuchochea maendeleo ya wananchi na ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri. Kikao hicho cha baraza la madiwani ya halmashauri ya Arusha kimefanyika tarehe 5 ya mwezi wa 11 2024 katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri chini ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo Dr. Ojung Salekwa, kikiwa ni kikao cha kwanza cha robo ya mwaka wa fedha 2024 2025. Hongera sana halmashauri ya Arusha kwa kupaa katika makusanyo. Hongera pia mkurugenzi Seleman Msumi na baraza zima la madiwani na halmashauri yote kwa ujumla ikiwemo wataalam. Usisahau kusubscribe YouTube channel ChazBeda TV ili kupata habari moto moto punde zitokeapo. Bonyeza kitufe cha subscribe.